Tunawataka Waarabu hapa. Waje Waarabu, DP World, sijui na nani, waje hapa watuendelezee bandari ya Mwanza. Tukitoka hapa tunahamia Ukerewe, tukitoka hapa visiwa vyote vya Ukara, wape Waarabu. Waarabu oye! Tunataka hata watoto wa Kiarabu wajae Mwanza hapa jamani, kuchanganya rangi raha. Waarabu safi, DP World oye! Kazi yetu sisi ni hamasa, na hamasa mnaiona.
Yesu asifiwe. Ninazungumzia ama nina ujumbe kwa ndugu yangu Daniel CHONGORO, ambaye bila shaka ni moja ya miongoni mwa watu ambao walipromoti sana uwekezaji wa mkataba wa bandari. Nakumbuka maneno yake kwa namna ambavyo alikuwa akijaribu kuwa ni moja ya mtu anayepromoti sana ya kwamba mkataba wa bandari upitishwe na ufanyike, kwa sababu akawa akijua ya kwamba manufaa yapo. Lakini niseme tu, ukisoma kitabu cha Mwanzo sura ya 4 mstari wa 7 inasema, je, ukitenda vyema hutapata kibali kwa Bwana? Na usipotenda mema dhambi iko inakuotea mlangoni, lakini wafaa sana uweze kuishinda. Sasa ni maneno ambayo Mungu aliyazungumza akiwa na maana kwamba mwanadamu anaishi chini ya jua, kwa nini tu asiwe ni moja mtu ambaye atatenda mema hata kama atakuwa na watu ama kundi chache linalomuunga mkono, lakini itakuwa na maana sana ya kwamba mtu huyu ni moja mtu ambaye anaishi sawa na ramani ya Mungu, jinsi Mungu anavyotaka kuishi, kwa sababu tunaishi katika dunia hii, lakini hatujapenda kuungwa tu mkono na watu wengi, lakini tukiwa tunamchukiza Mungu. Ni bora uungwe mkono na watu wachache, lakini pia ukiwa na thamani kwa Mungu na kwa wanadamu. Sasa Daniel CHONGORO ndugu yangu ambaye bila shaka ameandika barua ya kujiuzulu kwenye katibu mkuu wa CCM, mimi jambo moja ninalojifikiria tu ya kwamba nini kilichomkuta ndugu yangu huyu. Mara nyingi tumekuwa tukipiga kelele sana kuhusu uonezi ambao unaendelea juu ya viongozi wote ambao kwa ngazi za juu, lakini pia hasa katika mkataba huu wa bandari ambao tuliamini ya kwamba hakuna taifa lolote ambalo litakuja kwako liweze kuletea maendeleo. Yaani kama wewe mwenyewe utashindwa kuuza kibanda cha kwako mwenyewe, hakuna mtu ambaye atakuja auze kibanda kile akupatie manufaa wewe unayeuziwa. Kwa sababu kiujumla katika nchi zote ambazo na tunazungukwa nazo ni kwamba wengi wao tunapigania walau tuwe ni watu ambao tupo top 10 1, maana yake tuwe ni watu ambao tuko juu katika kiuchumi. Yaani nchi zote ambazo zinatuzunguka ni kwamba tuko katika mashindano ya nani aje aonekane aliye juu katika upande wa vitu vyote, lakini pia ikiwemo na uchumi. Sasa sidhani kama Dubai yenyewe itafanya kila mbinu ya kwamba iweze kuleta maendeleo kiwango ambacho na sisi pia ikiwa ni nchi ambayo tunashindana nayo inashindana yenyewe pia iwe ya kwanza kiuchumi, alafu ije ilete maendeleo kwetu. Sasa tulijaribu kulalamika vitu vyote, lakini pia tukasema kwamba wawekezaji hawa wanaokuja huku wazaliwa ama watu ambao walipasa ndio wafanye kazi ambazo si za kushurutishwa. Watakapokuja wawekezaji, lazima tunachoamini ni kwamba wenye bandari ama husika, wananchi wa Tanganyika ama wa Tanzania, watahangaishwa kwa sababu ya watu wanaokuja, si watu wa kuzaliwa ama si watu wa humu. Sasa tulilalamika katika mambo haya ya kwamba hapana, bandari hizi tujaribu walau ziwe ni bandari ambazo zitakuja saidia hata vizazi vyetu. Tusiziwekeze tu kwa watu ambao watakuja mwisho wa siku waanze kunyanyasa watu na kuweza kuwaona kwamba ni kama ni watu ambao ni watumwa, kwa sababu tungeendeshwa ama tungepromotiwa na kuweza kukontroliwa kwa namna ya kiutumwa. Sasa tulijaribu kupinga mambo kama hayo, lakini Daniel CHONGORO akawa anajaribu kupromoti walau Rais Samia ambaye ni kiongozi wake wa juu aweze kumwangalia. Sasa mimi nasema tu ya kwamba ndugu yangu, nini ambacho kimekukuta? Naamini ya kwamba binafsi unajua kwamba ni jambo gani lilokuta ambalo limepelekea mpaka uweze kuachana uongozi ama uandike kuweza kujiuzuru, na huenda umefanya hivyo, lakini pia haujanufaika nayo sana kwa namna ambavyo ulitegemea unufaike. Sasa hapa aliyofundishwa kwa wengine ya kwamba jaribuni kuamua kwa haki tu, jaribuni kuamua kwa haki.
Jaribuni kuamua kwa haki. Nadhani mtakapofanya hivyo mtakuwa ni moja wa watu ambao ni wa thamani sana. Kwa waliobaki, iliyo ni fundisho kwenu. Jaribuni kuamua kwa haki, jaribuni kuamua kwa haki, jaribuni kutenda mema, jaribuni kutetea wananchi wenu, lakini pia na kutetea uovu na maumivu ambayo yanaweza kujitokeza aidha kupitia jambo lolote ambalo litakuja liweze kutokea. Wamepita marais wengi sana ambao hawakuwa na wazo la kuwekeza bandari, lakini rais huyu ambaye alijaribu ama amesubutu kutaka kuwekeza na akataka kufanya hivyo na amefanya hivyo, japo ndo lengo lake. Lakini ikiwa wengine wamepita hawakuweza kuwa na wazo hilo, kwa nini yeye awe nalo? Sasa viongozi niwaonye sana ya kwamba jifunzeni sana kupitia kwa huyo ndugu yenu Daniel Chongolo. Kwa nini ajiuzuru? Nini kimeweza kumkuta? Naamini ya kwamba tunazidi kumsihi Mungu azidi kuonekana. Mbarikiwa ndiye ambaye mlimshika mpaka sasa hivi kwa jela kwa sababu ya kuweza kupinga mikataba hii na kuweza kusema hapana, tutakuwa kama ni watumwa. Lakini naamini ya kwamba ipo siku Mungu atakuja alipe kisasi, na kwa wote ambao mlishiriki uovu mtakuja mjitokeze wazi na kuviona vyeo vyenu ni kama si kitu. Leo ndugu yenu huyu ameweza kuacha sehemu nyeti kabisa ambayo angekula manufaa, lakini sijajua nini kimemkuta. Lakini nasema ya kwamba tendeni mema, hilo ndio itakuwa thawabu yenu. Amen.